Baada ya tukio la mafuriko kukumba katika mji huu wa Kilosa ambapo takribani nyumba 300 kukumbwa na mafuriko. Unachokiona nyuma yangu ni jitihada mbalimbali ambazo zikiwa zinafanywa na wadau wa jimbo la Kilosa, ambazo jitihada kubwa zikiwa zimefanywa na mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi, takriban shilingi milioni 26 zikitumika kwenda kuwafuta machozi wahanga zaidi ya kaya 1400 ambazo zimekumbwa na mafuriko hivi karibuni.
Ambao watu wamepoteza nyumba, watu hawana chakula na watu wamepata madhila mengi. Kwa kuguswa na hili na kutukimbilia, mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana. Walichotuletea si haba. Wakati wa shida, chochote kinachokuja ni msaada mkubwa. Anayeweza kuona msaada ni mdogo ni yule ambaye hana shida. Kwa sisi ambao wenye shida, msaada huu wa kupewa magodoro 150 si haba, kupata sukari nusu tani si haba, kupata chumvi paketi 160 si haba, kupata mafuta ya kula lita 200 si haba, kupata sabuni miche 200 si haba, kupata tani moja ya maharage, tani moja ya unga, tani moja ya mchele si haba, na hakika pia kupata vyandarua 150 si haba. Itakuwa imetusogeza mahali pakubwa. Nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio aliyeleta msukumo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda kampuni za pamoja na kampuni za madini nyingine za nje. Na sasa tunaweza kuona kwamba zile kampuni tulizounda za pamoja za ubia kati ya serikali na makampuni ya uchimbaji wa madini nje hayatusaidii tu wakati tunapopata faida kwenye gawio au tunapopata faida kwenye kodi, lakini pia tunapata faida tunapopata matatizo kama haya. Kwa mtu wa kawaida asingetegemea kampuni ya ubia kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Australia ambayo inachimba madini mkoa wa Songwe kukimbia Kilosa. Hili lote linatokana na mwongozo na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa kampuni ya Mamba imeanza mwisho wa mwaka jana, ndio tumeingia mkataba, lakini leo wametukimbilia. Kwa nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba utaratibu huu tuliouweka wa nchi yetu sasa kuingia katika kampuni za ubia, joint venture companies, na makampuni ya nje, kweli tutapata dividend, kweli tutapata kodi, lakini pia sasa hawa wametukimbilia wakiwa ni kampuni ambayo serikali pia imo ndani ya kampuni hiyo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa ambaye amekuwa mstari wa mbele na niseme ukweli kutuhimiza na kutukumbusha kwamba jamani, janga hili kubwa, basi kila mwenye rafiki, kila mwenye ndugu, kila mwenye jamaa atuletee. Lakini pia nimshukuru sana mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa hapa Kilosa.
Tumefika Kilosa kuwasilisha vifaa mbalimbali ambavyo vitasaidia kwa kutoa msaada kwa ndugu zetu ambao wameathirika na mafuriko. Poleni sana kwanza kwa janga hili, na sisi tumekuja umbali mrefu baada ya kusikia kupitia kwa mbunge wa Kilosa Profesa Kabudi alipotujulisha, na hasa nilipata kuona athari yenyewe kwa haraka sana tukaona tukimbilie hapa. Tumewiwa kuja kuwasaidia kipindi hiki, na mafuriko ni janga kubwa, na ukubwa wake hiki tunachokitoa ni sehemu ndogo tu ya aina ya athari ambayo tumeisikia Kilosa mmepata. Naamini kwamba wadau wengine wataendelea kushirikiana, na tumeona juhudi ya serikali inavyoshirikiana nanyi. Tunaombea Mwenyezi Mungu awapunguzie kadhia hii isije ikajirudia tena kwa muda wa hivi karibuni.
Kutokana na jitihada hizi ambazo zinafanywa na mbunge Profesa Palamagamba Kabudi kwenda kuwafuta machozi waathirika wa mafuriko, mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka akatoa neno la shukurani na wito wake kwa wananchi ambao wamekumbwa na mafuriko haya.
Nimetoka kusema wakati wa courtesy call kwamba Mamba katika wadau wa maendeleo tulionao ambao wametukimbilia, nadhani ndio kampuni ya kwanza ama ndio mdau wa kwanza kuja na mchango mkubwa kama huu wa shilingi milioni 25 kuelekea milioni 26. Sio kitu kidogo, kama ambavyo profesa amesema kwamba sio kitu kidogo, na mimi nisisitize kwamba kinachotoka mkononi kwa mwenzako kwenda kwa mwingine sio kitu kidogo. Thamani ya mchango huu ni kubwa sana kwetu sisi wananchi wa Kilosa, lakini mtaendelea kuishi kwenye mioyo yetu kwamba miongoni mwa watu ambao walitukimbilia kwa haraka haraka Wamepita karibia mikoa miwili, wakaja wakatua mkoa wa tatu, ni ndugu zetu wa Mamba. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwashukuru sana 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 kwa kuguswa na mafuriko haya ama kuguswa na changamoto hii ya mafuriko na mkaamua kutukimbilia. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilosa, Mheshimiwa Profesa Kabudi. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana ya kutuunganisha na kutengeneza mahusiano. Ukiachilia mbali changamoto hii, lakini pia ametengeneza mahusiano sasa baina ya Kilosa na kampuni ya Mamba kwenye kushikana na kushikamana katika nyakati zote. Sisi tunaamini Songwe sio mbali na nyinyi mnaamini Kilosa sio mbali, na ndio maana leo mmekuwa wepesi sana watu kukimbilia. Kwa Mheshimiwa Kabudi nakushukuru sana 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 sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba upokee shukrani hizi zetu hizi za serikali kwa namna ambavyo umesaidia sana kuunganisha katika kadhi ya hii. Lakini Profesa Kabudi sio kwenye kadhi ya hii tu ama sio kwenye changamoto hizi tu. Wakati wa furaha, wakati wa huzuni na wakati wa mambo makubwa makubwa tumekuwa naye. Na hii ndiyo sifa yake, kwamba kila ambapo anaona kuna fursa ya yeye kusogeza wenzetu kuja kutuunga mkono, amekuwa mwepesi sana. Amefanya kwenye janga hili, amefanya kwenye maeneo mengine mengine, tunamshukuru sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.